Kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha tano na sita. Vile vile serikali imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 1.41 kwa wanafunzi wa elimu ya juu na pia inaendelea na maboresho ya miundombinu ya vyuo ikijumuisha vyuo vikuu. Mheshimiwa Spika, napendekeza kuondoa ada kwa wanafunzi wanaomaliza kidato cha nne na kupangiwa na serikali kujiunga na vyuo vya ufundi vya Dar es Salaam, Mbeya pamoja na Arusha Tech. Mheshimiwa Spika, nilisema pale nilipokuwa naanza kwamba hotuba hii imebeba hisia za mama namna anavyotaka kuwasaidia Watanzania hasa watoto wa kimaskini. Narudia, napendekeza kuondoa ada kwa wanafunzi wanaomaliza kidato cha nne na kupangiwa na serikali kujiunga na vyuo vya ufundi vya Dar es Salaam Institute of Technology DIT, Mbeya University of Science and Technology MUST, Arusha Technical College ATC. Hatua hii inalenga kuongeza idadi ya wataalamu wenye ujuzi na elimu inayohitajika katika azma hizi za mapinduzi ya nne ya viwanda, yani the fourth industrial revolution. Mheshimiwa Spika, mama yuko kazini. Kufuatia mabadiliko ya sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023, mabadiliko ya mtaala yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo serikali inalenga kutoa elimu ya amali kwa ngazi zote kuanzia shule za awali za elimu ambayo inamwezesha kijana wa Kitanzania kujiajiri au kuajiriwa na hivyo kutoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa taifa hili. Hivyo napendekeza kuanzisha programu ya mikopo kwa wanafunzi wanaochaguliwa na serikali kusoma kwenye vyuo vya kati vya elimu katika fani za kipaumbele ambazo ni sayansi, afya, ufundi na ualimu. Hatua hii itaanza na wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa masomo kwa mwaka wa masomo 2023-2024.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.